Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, na hii ni mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa hatua ya nusu fainali ambapo timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars ikikabiliwa na kibarua kizito dhidi ya Burundi na mchezo kuisha kwa magoli 2-1, Burundi akipata goli 2 na kusonga kwenye hatua ya fainali ambapo anaenda kukutana na Uganda. Yes, Tanzania kwa maana ya Twiga Stars wamekomea hapa hatua nusu fainali. Kwa maana hiyo wanatazamiwa kwenda kucheza mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, mchezo unaotaraji kutimua vumbi tarehe 11 ikiwa ni siku ya mwisho ya kufunga michuano hii. Tayari Twiga Stars wakiwa wamepambana kwa kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera timu ya taifa ya Tanzania, lakini haikuwa bahati kwa upande wao, kwa maana waliweza kumiliki mchezo kwa dakika zote 90, lakini ndivyo matokeo ya mpira yalivyo, na sasa Mashujaa wanajiandaa kwa mchezo wao wa hatua mshindi wa tatu. Naam, tukiwa hapa kutoka Uganda na hii ni Ayoma TV, Bombo Nixon kwa mara nyingine tena tutaendelea kupatia kile kinachojiri kutoka hapa. Nani anaenda kuwa bingwa? Yote ni kusubiri na kuona matokeo yote tutayapata hapa hapa, na Ayoma TV ndio kituo pekee ambacho kitakupa kile kinachojiri kutoka hapa kunako FUFA Technical Center Uganda ndani ya Njeru. Ulikuwa nami Bombo Nixon, karibu tena Uganda. Karibu tuje tumtazame bingwa wa CECAFA ni nani, tarehe 11 itaamua. Shukrani sana.